Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea.
Terminator Meddie Kagere. We, wacha hiyo, wacha hiyo. Meddie Kagere anatetema, Meddie Kagere anatetema. Sio mimi, ni mguu.
Wakati dunia ikiendelea kupambana na ugonjwa wa virusi vya Corona, kuna watu kupitia gonjwa hili wamejiwekea ni sehemu ya kujipatia kipato. Wapo wanaoingiza kipato kwa njia sahihi, pia wapo wanaoingiza kipato kwa njia zisizo rasmi, jambo ambalo linafanya hata serikali isipendezewe nalo. Kipato hicho kinatokana na kuuzwa kwa sanitizer pamoja na barakoa. Sasa siku za hivi karibuni kuna baadhi ya watu wameingia kwenye anga ya klabu ya Simba Sports Club baada ya kuuza barakoa zenye nembo ya klabu ya Simba Sports Club. Sasa uongozi wa klabu ya Simba Sports Club umekuja juu na kutoa taarifa kwamba barakoa hizo ni feki na wanaouza ni matapeli, kwani kama klabu haiwezi kuingiza kipato kwa kutumia ugonjwa huu, kwani kama klabu wanaweza kugawa bure na si kuuza. Hivyo watu hao wanaofanya hivyo itabidi wakamatwe, kwani wanaharibu brand ya timu. Na nukuu kile kilichoandikwa kwenye kurasa ya kijamii ya klabu ya Simba ya Instagram. Hapa wameandika Simba. Simba Sports Club hatufanyi biashara ya kuuza barakoa zilizopo sokoni, hatuhusiki. Tunataka wote ambao wanatumia nembo ya klabu kufanya biashara hiyo waache mara moja, vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Sasa suala hilo halijaishia hapo, limemfikia hadi msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara, ambapo kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika kuwa katika kipindi hiki kigumu kwa Watanzania, wapo waranguzi kwa nia ya kujinufaisha kupitia gonjwa hili la Corona. Wametengeneza barakoa zenye nembo ya klabu yetu. Niwafahamishe, klabu haihusiki na barakoa hizo na haiwezi kutumia maradhi haya kama njia za kujinufaisha. Kwa sasa tumeshaandaa utaratibu wa kuwachukulia hatua watengenezaji, wasambazaji na wauzaji kote nchini kupitia vyombo vya kisheria. Tuwafahamishe mashabiki wa klabu yetu, iwapo tutatengeneza barakoa hatutauza, tutagawa bure serikalini. Epuka matapeli wanaotumia jina kubwa nchini la Simba Sports Club kujinufaisha. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mwisho ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara. Bwana, wakati wengine tunaumia, tunawaza mambo mengi kwamba ugonjwa huu utaisha lini na soka litarudi lini. Wapo ambao wanafurahia suala hili na wanajiwekea wao kwamba kuanzisha vitu ambavyo vimekuwa kwamba wanafurahia kwamba hili swala ni safi, na wanatumia brand ya Simba kufanya biashara zao. Sasa Simba wamelipata hilo na wameamua kulifikisha tu kwamba wanaofanya hivyo inabidi waache mara moja. Mashabiki wa klabu ya Simba nao pia wameweza kulalamika sana kuhusiana na suala hilo kwamba hao wanaofanya hivyo inabidi wakamatwe. Jina langu ni Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia.